Katika mkutano huu wa siku 3, Rais Xi Jinping ametangaza kuinua uhusiano kati ya China na nchi zote za Afrika zenye uhusiano wa kibalozi kwenye ngazi ya kimkakati na uhusiano kati ya China na Afrika kwa ujumla ufikie kwenye jumuiya yenye mustakabali wa pamoja ya hali zote katika zama mpya.
中非关系正处于历史最好时期。
Kwa kuzingatia ukuaji wake wa baadaye, napendekeza kwamba mahusiano ya pande mbili kati ya China na nchi zote za Afrika zenye uhusiano wa kidiplomasia na China yainuliwe hadi ngazi ya mahusiano ya kimkakati na kwamba sifa ya jumla ya mahusiano ya China na Afrika yawe ni kama jamii ya China na Afrika ya katika hali zote yenye mustakabali wa pamoja kwa enzi mpya.
面 向未来，我提 议将中国同 所有非洲 建交国 的双边关系提升到战略关系层将中非关系整体定位。
Rais Xi amesema katika miaka 24 iliyopita tangu kuanzishwa kwa FOCAC mwaka 2000, China na nchi za Afrika zimeelewana na kuungana mkono na kutoa mfano wa kuigwa kwa uhusiano wa kimataifa wa aina mpya. Ameeleza kuwa China na Afrika zinachukua theluthi mbili ya watu wote duniani, hivyo bila ya China na Afrika kuwa ya mambo ya kisasa, hakutakuwa na dunia ya mpango ya kisasa. Katika miaka 3 ijayo, China inapenda kushirikiana na Afrika kutekeleza mipango 10 ya kuendeleza mambo ya kisasa kupitia ushirikiano wa kukuza, kufunzana kuhusu ustaarabu wa kisasa, ustawi wa biashara, mlolongo wa viwanda, mafungamano ya mawasiliano, maendeleo, afya, kilimo, mawasiliano ya watu, nishati za kijani na usalama ili kuimarisha ushirikiano kati ya China na Afrika na kuongoza mambo ya kisasa ya nchi za kusini.
中国和非洲占世界总 人口的1/3。
China na Afrika zinawakilisha theluthi moja ya idadi ya watu duniani. Bila uimarishaji wetu, hatutakuwa na uimarishaji wa kimataifa.
没有中非的现代化，就没有世界现代化。
Katika miaka 3 ijayo, China itashirikiana na Afrika katika kuchukua hatua 10 za ushirikiano kwa ajili ya uimarishaji ili kuimarisha ushirikiano wa China na Afrika na kuongoza uimarishaji wa nchi za kusini mwa dunia.
未 来 三年，
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwenye hotuba yake alisema kwamba nchi yake iko tayari kuwa mfano wa ubunifu wa kiuchumi na kijamii kati ya China na Afrika.
Tanzania stands ready to be a demonstration plot for China-African socio-economic innovations. Tanzania and our colleagues in the Eastern African region are heartened to find out that the FOCAC Beijing Action Plan 2025-2027 intends to respond to the pressing needs of our nation.
Viongozi mbalimbali wa Afrika na kote duniani wamekaribisha ushirikiano wa China na nchi za Afrika wakiutaja kama wenye tija na umuhimu kwa pande zote. Rais wa Namibia Nangolo Mbumba ameipongeza China kwa mchango wake katika kushiriki uvumbuzi na maendeleo ya kisayansi kwa ajili ya maendeleo bora kote duniani.
If we are to talk about development right now, you can't talk about development without thinking or talking about China. We have to work together first in the area of peace to create stability in the world, to make sure that science, technology, innovations, and general development in the scientific field is shared openly. So if we can do that, then China and Africa will develop concurrently, for moving forwards, and that will bring really prosperity to the people of the world.
The Chinese-Africa cooperation is the symbol of South-South cooperation, and because China is having an extremely important role in the investment that Africa needs to do to overcome its gaps in infrastructure, its gaps in education, its gaps in health, and the cooperation with China represents an extremely, extremely important opportunity for the African continent.